Jambo na karibu katika kipindi ukipendacho cha fasihi. Jina langu ni Mwalimu Geoffrey Echakara. Leo nimekuandalia somo kuhusu wahusika katika novela, hasa novela zaidi ya novela, novela ya Mshale wa Matumaini. Na katika kichocheo chetu cha leo nina maswali mawili. Swali la kwanza ni nini maana ya mhusika? Swali la pili, unakumbuka wahusika wepi katika novela ya Mshale wa Matumaini? Naam, mhusika ni nani? Mhusika ni kiumbe wa kufikirika anayepatikana akitenda na kusema katika kazi ya fasihi. Mhusika ni kiumbe wa kufikirika anayepatikana akitenda na kusema katika kazi ya fasihi. Mhusika huwa si kiumbe wa kweli, bali hubuniwa na mwandishi. Viumbe hawa husaidia kufanikisha maudhui na dhamira ya mwandishi. Wahusika katika novela huwa na sifa zao ambazo hutambuliwa kupitia matendo yao. Sifa za wahusika zinaweza kuwa nzuri au mbaya kutegemea matendo yao. Kuna aina mbili kuu za wahusika katika novela hii ya Mshale wa Matumaini. Kwanza ni mhusika mkuu, pili mhusika mdogo. Na je, mhusika mkuu ni nani? Mhusika mkuu ni yule anayetumika kuwasilisha maudhui makuu na dhamira husika kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kazi fulani ya fasihi. Ilhali mhusika mdogo ni yule anayetumika kuwasilisha maudhui madogo. Kazi kuu ya mhusika mdogo ni kumjenga na kumsaidia mhusika mkuu. Novela hii ya Mshale wa Matumaini ina wahusika wafuatao. Kwanza ni Zingo. Zingo ni mhusika mkuu. Pili, Zahara. Zahara ni mhusika mdogo. Tatu, Kadurenge. Kadurenge pia ni mhusika mdogo. Isitoshe, novela hii ina mhusika aitwaye Mzee Msambale. Huyu ni mhusika mdogo. Na mwisho, novela hii ina mhusika aitwaye Deno. Huyu naye ni mhusika mdogo. Naam, tumefika mwisho. Katika kipindi kijacho nitaangazia sifa za wahusika hawa na mafunzo yatokanayo na matendo yao. Kwa heri